Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan wa salaman alayka ya sayyidi ya habibi ya Rasulullah wa ala alika wa ashabika ya sayyidina ya habibi ya Nurallah. Ya ikhwatal iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah ambaye ametuafikisha kwa muda huu ili kuitikia wito ambao tumeombwa na masidi wetu wa uga tukufu, uga wa Shadhiliy News. CD Khamisi Lodi na wenzie wanaoshirikiana katika kunawirisha uga na kupamba kwa vipindi mwanana, vipindi vizuri vizuri ambavyo vinaleta faida kwetu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awazidishie, azidi kuwapandisha daraja na kuwafungulia futuhati za ilmu na kile chochote kinacholetwa na mabwana wakubwa ambao wapo katika uga huu kiendelee kutunufaisha sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na thawabu wasipate pia. Ndugu zanguni, tunataka rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeombwa kuongea chochote katika uga huu wakati wa kipindi chetu hiki kinachotarajiwa kuanza cha mawaridi. Basi kwa hivyo tunaongea chochote kwa ufupi tu, ambapo tunajua Mwenyezi Mungu akijalia wataweka ala zao, wataweka vitu vyao mabwana wakubwa wanaopatikana katika uga huu ili kulipanua zaidi na watu wapate kufaidika zaidi. Sisi ni kama tunatupa mawe katika bahari lenye kina, baharun lujiji, ambao ni lenye kina alafu lina mawimbi na lina kiza, sababu tunajua uga huu ndio asili yake, una kina kirefu alafu humo mnapatikana kiza kinene sana. Ili kupata mawimbi yake na nini, lazima kurusha yale mawe. Kwa hivyo tunarusha ili yaibuke mawimbi yenye ilmu kubwa kubwa kwa kufikishia umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa namna hii mimi nazungumzia tu jambo ambalo lipo linajulikana, na kwa kuwa kipindi hiki na muda huu tulionao ni msimu wa hija, ni muda wa kwenda kuhiji. Tunajua watu wanajiandaa kuondoka kwenda kuizuru nyumba tukufu ya Allah. Katika kwenda kuizuru nyumba tukufu ya Allah huko Makka, pia na Madina, nyumba tukufu ya Madina pia Masjidi Nabawi, ni misikiti mikubwa ambayo ina muda mrefu, siweze nikarudi huko sababu sitarajie kueleza habari za nyumba hizo au kueleza habari za hija, ila nakumbushia tu mahujaji kwamba tunapoenda kuhiji kuna watu anaisha jenga itikadi ya kutothamini kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ibada ya hija. Wameshajenga itikadi hizo. Tumeisha kutana na watu sababu tu wanachukulia kwamba sio nguzo katika nguzo za hija kwenda kumzuru Mtume. Kwa hivyo mtu unaweza ukamaliza nguzo zako za hija na nini, basi unajiondokea zako. Haya mambo yapo na watu wanakuwa wanadharau, sababu walishaambiwa kwamba sio katika nguzo za hija bwana, wala kumfikiria Mtume hapo hakuna haja. Lakini wanaweka taratibu nyingi za kufanya ziara sehemu tukufu, sehemu ya matukio mbalimbali, na hizi ndio shaairullah, alama za utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, alama zenye kufanya tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaenda Wanazuru kwenye Jabali Hira, wanazuru kwenye sehemu tofauti tofauti ambazo sitakuwa na muda, sababu nilisema sitaki kuwa mrefu katika mada hii. Wanafanya ziara hizo, lakini kuzuru sehemu alipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanachukulia jambo hili halina umuhimu. Kwa hivyo mimi nakumbushia tu kwamba hakuna sehemu muhimu ambayo itakuwa na umuhimu wa kuzuru katika hija, sababu ibada ya hija ni ziara, ni kama utalii, ndio ibada ya hija, ikiwemo ndio zile taratibu zimewekwa. Tunaenda pale, tunazuru Kaaba, tunaiona, tunafanya yanayohusika pale kwenye Kaaba, tunatoka tunaenda sehemu hii Mina, wapi wapi, kwenye viwanja vya Arafa, na tunajua ya kwamba tumeshaambiwa alhaju Arafa, hija ni kufika maeneo ya Arafa na kumwomba Mwenyezi Mungu hapo. Lakini wewe unatoka sehemu ulikotoka, hebu angalia uzito. Wewe unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hebu angalia thamani ya mtume kwako. Ndugu yako au unayemtegemea kiilmu anakuambia ya kwamba hakuna haja, sababu sio nguzo ya hija. Wewe ukishafika Arafa yanatosha. Wewe ukimaliza hapo unafanya hayo mambo mengine, unaondoka. Kweli haya yanaingia katika akili ya kibinadamu? Hata mwanao tu wa kumzaa akiwa anasoma kule Madina, wewe unaenda kufanya hija, hautakubali kuondoka Maka urudi haujapita kumzuru na kumuona mwanao pale aliko. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye sababu ya wewe kwanza kuwepo na sababu ya wewe kuujua Uislamu na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kuijua ile ibada ya hija. Ni yeye ndiye sababu ya kila kitu, ni sababu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, Qur'ani imekwisha tuambia ya kwamba waja'alna likulli shay'in sababa faatba sababa, tumejalia kwa kila kitu sababu, zifuateni zile sababu. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye sababu ya kuwepo kwetu duniani na ndiye sababu ya sisi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye sababu ya sisi kuujua Uislamu. Kwa hivyo ana thamani kubwa sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vitu vingine vyote ana thamani. Ile ibada ya hija yenyewe inapata utukufu sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zanguni, na kuhusieni tunapoenda kufanya hija, tusidharau kupita kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa sisi wanatarika, ziara za mabwana wakubwa kwetu ni faradhu. Ziaratukum faradhun alaina, ndio mabwana wakubwa wametuonyesha katika beti zao wanazozitunga katika Tarikatul Qadiria na tarika zingine. Kuwazuru mabwana wakubwa kwetu ni lazima, sio jambo la khiari, ni lazima kuwazuru. Kwa hivyo hakuna bwana mkubwa zaidi ya bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayupo katika mabwana wakubwa wote, hayupo manabii wote, huyu ndiye ametangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kamuweka hapo, kamuweka hapo. Kwa hivyo zipo hadithi zinatuambia kwamba manzarani baada wafati, yule anayenizuru mimi mtume baada ya kufa kwangu atakuwa kama vile amenizuru Wakati wa uhai wangu we hujamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata kwenye njozi. Ufike Madina jamani, ushindwe kupita kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku unaenda huko kwenye milima ya Uhudi, wapi unafanya nini nini, unazuru sehemu tofauti tofauti, lakini ushindwe kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku unaambiwa ya kwamba kufanya hivyo utakuwa umefanya bidaa na ni ushirikina. Watu wanadanganya ndugu zetu katika njia hiyo. Kwa hivyo hili jambo nilipenda kulisisitiza, na akatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sende ukutafuta huko, sababu watu wanasubiri wasikie nini pokezi za hadithi nini sahihi au dhaifu au namna gani, lakini zipo hadithi zinasisitiza kuzuru, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaashiria tena, katuonyesha ya kwamba yule man hajja albaita walam yazurni faqad jafani, yule mtu ambaye amehiji nyumba tukufu alafu akaacha kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yeye atakuwa amekwisha mkataa Mtume, amemtupa Mtume, amemkata Mtume, amempuuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika faqad jafani. Hebu kumbuka kidogo, Saidina Bilal radhiallahu ta'ala anhu, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka dunia, alihama kabisa, hakuwa anaweza kukaa hapo Madina, kahama kabisa, kaenda huko mbali lakini kipi kilichomfanya aje haraka haraka? Alikuja haraka kwa kule kumuona Mtume katika njozi. Alivyomuona Mtume katika njozi sallallahu alaihi wasallam ndicho kikapelekea Mtume kamwambia nini? Kamwambia, ma hadha jafwa ya Bilal, ma hadhihi jafwa ya Bilal, mbona umenikata, mbona umekaa mbali na mimi, hutaki, hauji kunizuru. Lima lam tazurni, kwa nini hutaki kuja kunizuru ewe Bilal? Ili kumuona Mtume. Na tunajua kumuona Mtume sio jambo la shaitani, njozi ya shaitani au nini. Maraani fil manami faqad raani haqa, mwenye kuniona katika njozi ameniona hakika. Fa inna shaitani la yatamathalu bi, shaitani hawezi kujifananisha na mimi. Hili linajulikana. Sasa kwa hivyo mtu kama anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni nani kwanza aliyemuona Mtume? Ndiye Bilali, muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamuona kwenye njozi. Utasema ni ongo. Bilali alipomuona muda ule ule alipozindukana na siku ile ile, akaanza safari ya kutafuta mji wa Madina ili akamzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu wewe, itakuwaje? Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kutia uchungu kama wewe utafika mji wa Madina unafata maneno ya ilmu za kubabaisha za watu wakutoe. Watu wanatafuta kutoa mahaba ya Mtume katika nafsi zetu, na unapotoa mahaba ya Mtume katika nafsi yako, ujue ya kwamba wewe umeuvua Uislamu, umevua imani. Bado hakuna imani, haiwezi kuwa imani hakuna mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nilipenda kuanzia hapo katika mawaridi kwamba mahujaji tunaoenda Madina, tunaoenda Makka, tusidharau kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ndio jambo tuliweke, na sio Mtume peke yake, pia tuzuru Baqi, makaburi kule masahaba walikozikwa, na sehemu tukufu tukufu, tufanye ziara ili tufaidike katika hija, sababu hija ndiyo kule kuzuru. Tunapozuru basi tunakuwa tumekamilisha hija yetu, pamoja na kule kuzuru Arafa. Tunaenda pale ni kuzuru, tunasimama, tunaomba dua zetu, sababu pale dua zinakuwa mustajabu. Kwa hivyo insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie taufik, ajalie haya yajenge nyoyo zetu na tupate hidaya, tuzidi kuwapenda mashekhe zetu, tuwapende mashekhe wa mashekhe zetu, tuwapende tabi'i tabiina, tuwapende tabiina, tuwapende maswahaba, Tuwapende maimamu zetu, tuwapende na tumpende sana sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko tunavyojipenda wenyewe na kupenda kila kitu chetu, wake zetu, watoto wetu na mali zetu. Hivi ndio tutakuwa minal faizina. Billahi tawfiq. Mashekhe zangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.